Nani? Wewe ni mwenyeji wa wapi?
Iringa.
Mwe Mubena.
Mwe.
Nataka uniambie kitu kimoja. Mimi niko hapo, niko Iringa. Ninaona kuna nyoka mmoja anakuja hapa anatema mate. Ndio maana nimekuita muda wote nahubiri, unaona anafumba macho, anatema mate, anarudi tumboni kwako.
Ni kweli baba, niliota ndoto nyoka ameniingia tumboni.
Nyoka ilikuwa lini?
Ndio. Ni kama miezi miwili.
Eh?
Ni kama miezi miwili.
Miezi miwili.
Ndio.
Ukameza.
Yaani alinijia kwenye ndoto, nilikuwa na mwanangu na mama, tukawa tuna, yani ndoto ile nikawa naota nasafiri.
Aha. Eh.
Hapo kakaangu kuna mwanamke amezaa naye kule Iringa.
Eh.
Nikawa nimekutana naye akaniambia, je, unaenda wapi huu usiku?
Mm.
Mbona unatembea jioni? Nikamwambia nimeona jua ni kali, lakini kwa ng'ambo hivi nikawa naona kuna watu wanabonda nyoka juu ya mlima.
Aha.
Baadaye tumesimama na mama na mwanangu, yule nyoka akatoka kule mlimani akaja kwangu.
Eh.
Alipokuja kwangu ili kujitetea, nikachukua nikamrusha mtoto, lakini mtoto sikuona alikoelekea. Baadaye nikakuta ni yule nyoka anamalizika mdomoni kwangu, anaingia tumboni.
Eh. Akuingia tumboni. Yuko. Na baada ya kuamka kwenye usingizi, hauoni kama kuna kitu kinakuwa kinatembea kutoka huku kuja maeneo ya hapa?
Baba, kuna kitu kinanitesa sana, ninanikaba sana baba.
Kinakuja mpaka hapa. Ni nyoka, hata hapa anatoka hivi anatema mate.
Yes.
Hatari sana.
Yesu kichwa.
Sema la. Nyosha mikono yako juu, nyosha mikono yako juu, sema Bwana Yesu Kristo.
Bwana Yesu Kristo, ni haki mbele za kuwalipa mabaya wale wanaotutesa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika ibada hii lazima wajeruhiwe, lazima wapigwe jeraha kwa jina la Yesu,
Sema ni haki mbele za Bwana kuwalipa mabaya wale wanaotutesa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika ibada hii lazima wajeruhiwe, ni lazima wapigwe jeraha, jeraha la mauti kwa jina la Yesu. Upande wa baba yangu, upande wa mama yangu, upande wa mume, upande wa mke, majirani, ofisini, kwenye biashara, mahali popote wanaponitendea mabaya, ni haki mbele zako kuwalipa mabaya katika ibada ya leo.
upande wa mama yangu, upande wa mume, upande wa mke, majirani, ofisini, kwenye biashara, mahali popote wanapotendea baya, haki mbele zao, kuwalipa mabaya katika ibada na mabaya mabaya waliokusudia katika maisha yao kwa jina la Yesu.
Tunawageuzia mabaya yao, mabaya yao walioyakusudia katika maisha yao, iwarudie wenyewe kwa jina la Yesu. Haya, anza kurudisha, rudisha, rudisha,
Rudisha yale mateso,